Rasmi sasa Director Kenny amefuta akaunti iliyokuwa chini ya Wasafi. Akaunti hiyo ndiyo akaunti ambayo Director Kenny alikuwa akishirikiana na Diamond Platnumz. Kwa stori zinazoendelea kwa sasa, Director Kenny atakuwa akisimamia kazi zote za wasanii wa Konde Gang. Hapa namaanisha Harmonize, Country Boy, Anjella, Ibraah, Kill na Chidi. Video zao zote za ngoma basi zitakuwa chini ya Director Kenny. Kwa sasa director huyo atakuwa chini ya management ya Harmonize, kwani Harmonize na Kenny wametoka mbali sana. Jambo hili limetokea baada ya Director Kenny kufuta akaunti ya Instagram ambayo aliyokuwa akifanya kazi na Wasafi na kuweka account official ambayo atakuwa anafanyia kazi. Harmonize ameongea na Kenny na kusema kwamba huyo ndiye ambaye amemleta hapa town mpaka jina la Kenny likawa kubwa sana, lakini kutokana na chokochoko ambazo zilizokuwa zikiendelea pale WCB waliweza kumshawishi Kenny na kumwacha abaki pale pale. Lakini baada ya Harmonize kutoka WCB, Harmonize aliweza kumwambia Kenny kwamba hapo hutopaweza na mwisho wa siku utarudi nyumbani. Jambo hilo limedhihirika wazi baada ya direkta huyo kufuta kila kitu ambacho kinahusiana na WCB. Kwa sasa anafanya kazi chini ya record label ya Konde Gang, record label ambayo anazidi kufanya poa sana kila siku zikisha. Kwa stori za chini chini inaendelea kwamba Harmonize video zake 20 ambazo zipo katika albamu ya High School zitasimamiwa na Director Kenny, huku Director Kenny akisema kwamba video hizo asiwe na wasiwasi wote Harmonize, kwani ni video ambazo zitakuwa kali kuwahi kutokezea hapa Tanzania. Maneno yamekuwa mengi sana baada ya Director Kenny kufuta neno hilo, baada ya respond ya Diamond Platnumz kusema kwamba Kenny anaenda kushuka kwa sababu anafanya kazi na Harmonize. Lakini baada ya maneno hayo kuendelea, Harmonize akaamua ajibu kwa kile ambacho Diamond Platnumz amekizungumzia. Harmonize amejibu hivi: Kenny ni mwanangu au kama ndugu yangu, kwani nimemtoa mbali sana, lakini kutokana na chokochoko ambazo mlokuwa mkiendeleza hapo Wasafi mkamwiba Kenny wangu, lakini mwisho wa siku ameamua kurudi kwa baba yake, ameamua kurudi kwa mtu ambaye amemtoa underground hadi sasa kuwa director mkubwa sana. Najua Haskana amenisaiti sana, lakini hamtomweza pia, kwa sababu nakujueni nyinyi ni watu ambao ni wanafiki na msiolipa vizuri. Kenny atakuwa chini ya Konde Gang na kazi zote ambazo zinahusiana na Konde Gang basi zitakuwa zinasimamiwa na director Kenny. Maneno yakawa mingi sana baada ya Harmonize kujibu hivyo Diamond Platnumz, watu wakahisi kwamba kutakuwa na ugomvi mkubwa kati ya Diamond Platnumz na Harmonize, huku soko kubwa la director akilichukua Kenny. Hadi sasa hivi Kenny amekuwa akifanya mabadiliko makubwa sana katika akaunti yake ya Instagram, huku watu wengi wakisema kwamba Kenny kwa sasa official anaenda kuwa director wa Harmonize. Mashabiki wakawa na maneno mingi ya kusema baada ya kitu ambacho amekifanya director Kenny, lakini hicho ndicho ambacho Harmonize ameweza kukiongea baada ya director Kenny kufuta akaunti yake official ya Instagram ambayo ilikuwa chini ya usimamizi wa Wasafi na sasa kuanza kujisimamia yeye kama yeye, huku akizishughulikia video zote ambazo zinatoka ndani ya Konde Gang. Sasa kuna maoni mbalimbali ya wadau wa mziki ambao wamekuwa wakifuatilia haya mambo, wakaanza kusema kwamba kwa sasa Harmonize atazidi kuwa mkubwa kwa sababu Director Kenny ni director mmoja mkubwa sana na director ambaye anafanya vizuri ndani na nje ya Tanzania. Ikumbukwe Director Kenny ni director ambaye peke yake amechukua tunzo kubwa sana za ndani na nje ya Tanzania, huku Haskana akiambulia patupo. Director Kenny amekuwa director mwenye utofauti mkubwa katika video ambazo anazifanya ndani na nje ya Tanzania, zikampelekea video hizo kuweza kuchukua tunzo kubwa kubwa ambazo madirekta wengi wa hapa Tanzania hawakuwahi kuchukua tunzo aina hiyo. Director Kenny hadi sasa hakuongea kitu chochote ambacho kinaendelea kuhusiana yeye na WCB, lakini kwa kile kitu ambacho amekuwa akifanya basi watu moja kwa moja amekihusisha na yeye kuondoka WCB. Director Kenny ni director mkubwa sana ambaye anaamilika ndani na nje ya Tanzania na ni director ambaye amezidi kufanya poa sana kwa kile ambacho kinadaiwa kwamba Director Kenny director ambaye atazidi kufanya poa sana kwa kila siku ambazo zinaendelea.
Sasa kuna maoni ya mashabiki wa Wasafi baada ya kuona Director Kenny amefanya jambo hilo zito sana, wakaanza kusema kwamba Director Kenny anaenda kufa kidirector, kwani Harmonize ni msanii ambaye hafiki kimaisha na wala sio msanii wa kimataifa, kwa sababu Harmonize amekuwa akikosa tunzo sana. Baada ya jambo hilo kutokezea, Harmonize akaamua asikae kimya, atoe neno, kwa sababu maneno yamekuwa mingi sana, na yeye ni kama mdau wa mziki, ni vizuri kuchangia ili kuona au kuwashirikisha watu kutaka kujua ni kitu gani ambacho kimemsibu Director Kenny. Director Kenny ni director ambaye anazidi kufanya poa sana, kwa sababu ni director ambaye ametokea katika mikono ya Haskana, kwa sababu Haskana ni mmoja kati ya director mkubwa amesaidia vijana wengi sana kutia ndani Director Kenny ambaye kwa sasa anafanya vitu vikubwa sana. Kama uamini, vifaa vyote ambavyo alikuwa anamiliki Director Kenny ni vifaa vya Harmonize ambavyo wakati ambapo Diamond Platnumz akitaka kununua. Kwa hiyo tutegemee mambo makubwa sana ambayo yanakuja kati ya Harmonize na Director Kenny, kwani ni watu ambao wametoka mbali na kila siku zikienda chemistry yao inazidi kuwa kubwa, kwa sababu watu wengi wanawapenda, na Director Kenny ni mmoja kati ya director mkubwa sana hapa Bongo na ni mmoja kati ya director ambaye anafanya vizuri sana kwa sasa. Sasa tuangalie competition ambayo tukopata Haskana na Director Kenny, kwani Director Kenny amekuwa akidharauliwa sana kwa sababu anaonekana kwamba Diamond Platnumz ndiye aliyekuwa anampeleka juu, na sasa ikiwa ameachana na Diamond Platnumz, basi Director Kenny atazidi kushuka na azidi kuwa mbaya. Ikumbukwe Diamond Platnumz ana albamu yake kubwa na inahitaji video na director wakubwa, lakini kwa sasa director huyu ameweza kumpoteza kwa kile kinachodaiwa kwamba Diamond Platnumz ameweza kumchukua demu wa Director Kenny. Ikiwa ufahamu jambo hilo, basi Director Kenny aliweza kumfumania Diamond Platnumz hadi kufikia hatua ya Diamond Platnumz kuweza kuachana na Director Kenny. Hiyo ni jambo ambalo linaendelea kwa sasa katika mitandao ya kijamii. Jambo hilo limekuwa kubwa sana baada ya Harmonize kutoa kile kilichomsibu Director Kenny na kusababisha kwamba director huyo kuweza kuachana na Diamond Platnumz. Jambo hili limekuwa kubwa sana kwa sababu kila mtu hakuweza kutegemea chemistry iliyokuwepo kati ya Director Kenny na Diamond Platnumz. Jambo hilo limekuwa kubwa sana kwa sababu kila mtu hakuweza kuamini. Wewe una maoni gani? Ninachokuomba udrop comment yako chini, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Thank you.